Ni hii taharuki ambayo inaendelea kwenye mitandao, lakini pia kwa wanaharakati. Tumesikia kwamba tarehe 19 yatafanyika maandamano. Sasa sisi kama shirikisho la vyama vya pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, sisi hatuna shida sana, hatuna changamoto kubwa ambazo zinaweza zikapelekea ama tukatumika kwa namna yoyote kwenye maandamano ambayo yanaandaliwa na wanaharakati. Kwenye kazi yetu sisi kama madereva wa pikipiki tulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini serikali imeendelea, aidha serikali tumeendelea kuzungumza nayo na tumeweza kufanikiwa kwa mambo makubwa. Sasa kwenye hili la wanaharakati ambalo wamelibeba kuhusu masuala ya mikataba ya kibandari, sisi kama shirikisho la vyama pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, cha kwanza tunapenda kuipongeza sana serikali. Serikali imefanya jambo kubwa, lakini pia tunapenda kulipongeza Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge ambalo limesheheni wataalamu, wasomi, wanasiasa. Lakini pia baada ya hili jambo kufika bungeni, tumeona kabisa wazi kwamba ni jambo ambalo ni jema kwa nchi yetu, na bunge ndio chombo ambacho kipo kwa ajili ya kuishauri serikali, kutunga sheria, na tumeona hili jambo bado linaendelea. Kwa hiyo tunawasihi hawa wanaharakati ambao leo wanataka kutumia hii kama kiki ya kuonekana katika nchi. Nchi yetu kwa sasa inahitaji utulivu, nchi yetu kwa sasa inahitaji muungano ili taifa liweze kupata maendeleo. Kwa hiyo tunawasihi kabisa haya maandamano sisi, na tunasema kabisa wazi kwamba sisi kama madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam hatuko tayari kushiriki, na tutakuwa tayari kutoa siri yoyote ambayo inaendelea kwenye kuandaa haya maandamano. Na ukiangalia madereva wa pikipiki kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam, baada ya mita 5 kuna dereva wa pikipiki. Kwa hakuna jambo ambalo linaweza likafanyika dereva wa bodaboda tusijue. Kwa kwenye hili tunaiunga mkono serikali, lakini pia tunazidi kulipongeza jeshi la polisi kwamba liwe makini, na tuko tayari sisi kama madereva wa pikipiki kutoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha hawa watu ambao wanajificha kwa maana kutaka kuanzisha vurugu kwenye nchi yetu, kuharibu mali za watu, kusababisha wizi. Lakini pia ukiangalia hili kundi ambalo huwa linaandamana ni kundi la vijana. Kundi la madereva pikipiki na bajaji ndo kundi kubwa ambalo linabeba taswira ya vijana. Na kwa kweli kwenye hili hatutaruhusu. Tunawashauri hawa ambao ni wanaharakati leo wanaamka kwa ajili ya mitandao na kuhamasisha kama kwamba hii ni nchi yetu pamoja, nchi yenye waungwana, watu wanakaa mezani. Kwa hiyo kama wana hoja za msingi, viko vyombo ambavyo wanaweza wakavitumia wakafikisha hoja zao, na serikali yetu ni sikivu. Tumemwona Mheshimiwa Rais amekuwa ni msikivu kwenye mambo ambayo hata yalikuwa ni magumu. Leo nchi tunakaa pamoja, tumeona hata wanasiasa leo wanakaa meza moja wanajadili. Kuna ugumu gani leo ambalo hili jambo sasa watu waamue kwenda barabarani? Kwa tunawasihi madereva wa pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, hili jambo sio jambo zuri kwa nchi yetu, ni jambo la kulaani kabisa. Lakini pia kupitia mkoa wa Dar es Salaam tunawaomba pia madereva wenzetu wa mikoa mingine ya Tanzania nzima, hili jambo kwetu sio jambo jema, ni jambo baya. Kwa hiyo hatutakubali kushiriki. Na kwa sasa tunatambua huko nyuma tumetumika sana na watu ambao walikuwa na nia ovu ya serikali na serikali. Lakini kwa sasa madereva wa pikipiki hawa sio wale waliokuwa zamani. Taasisi hii sasa ina wasomi, ina watu wanatafuta maisha yao, na hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hatuko tayari kutumika kwa bendera ya mtu mwingine. Kwa hiyo niseme tu machache, ndugu waandishi wa habari, tunatoa rai kwamba sisi kesho hatutashiriki kwa namna nyingine yoyote.
Asante ndugu waandishi wa habari, habari za jioni. Moja, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa, lakini tumewaita katika mkutano huu ndugu waandishi wa habari katika zile tetesi ambazo tunasikia tunaona katika mitandao na vile vile kwa kupitia jeshi la polisi tumeona likitoa rai la kuhusu hayo maandamano, lakini nawaomba tu maafisa wasafirishaji au waendesha bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waendelee na shughuli zao za kujenga uchumi, wasiende kukusanyika au kwenda katika maandamano yoyote ambayo au yanatakiwa yafanyike. Lakini tumeona haya mambo ambayo sosi kubwa ya maandamano wanasema kwamba ni mambo hayo ya mamikataba.
Mambo ya mikataba, sisi waendesha bodaboda na bajaji, serikali yenyewe ndio inaona uwekezaji ambayo una tija na uwekezaji ambao hauna tija. Kwa hiyo jambo hili na huu mswada wa mikataba hiyo ya bandari nafikiri umepelekwa bungeni, na bungeni kule tuna wawakilishi wetu ambao ni hawa wabunge na ndio ambao wanajenga hii serikali. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwe wapole na tuwe wataratibu kwa wale madereva wa bodaboda na bajaji na kwa ujumla wa Tanzania wote, ili tuweze kuona serikali inaamua mpango upi, kama mpango wa kuingia mkataba na mwekezaji au la, kwa sababu wako bado katika mazungumzo, na kama bado wako katika mazungumzo, swala hilo ni swala la serikali. Kwa hiyo wewe mtu mmoja binafsi kwa maslahi yako binafsi au kutaka kuharibu taswira ya nchi yetu kwa jambo hili, hatutoweza kukubaliana nao, na ndio maana tumesema madereva bodaboda tusijihusishe kwa kupewa 10,000, 20,000 na mtu kutuambia kwamba tumpeleke katika maandamano. Kwetu utakwenda kuingia wewe dereva katika matatizo ambayo makubwa. Kwa hiyo wewe kama dereva, hebu fanya ujenzi wako wa taifa, beba abiria wako, mpeleke katika maeneo yoyote. Lakini vile vile na kama sehemu yoyote wewe dereva wa bodaboda na bajaji unaona kuna viashiria watu wanataka kufanya maandamano, basi lijulishe jeshi letu la polisi ili liweze kuchukua hatua, kwani maandamano yanatakiwa yawe maandamano kwa mujibu ambao wa kisheria au kuruhusiwa. Sasa usije ukajihusisha katika maandamano ambayo hayako kisheria. Kwa hiyo kubwa tunawasihi na tunawakataza madereva wote ndani wa jiji la Dar es Salaam, lakini vile vile hata Tanzania nzima, hebu tuendelee kufanya kazi zetu, kwa sababu hata maandamano yanapotokea huwa zinatokea athari kubwa, watu kuporwa maduka yao, watu kuharibiwa magari yao, watoto wadogo kuumia, wamama kuvunjika, wengine kupoteza maisha. Kwa hiyo Tanzania ni nchi yetu ya amani, hatukufikia huko. Na swala kama hili la kimikataba, hebu tuache serikali tuangalie inasemaje, kwa sababu jambo lolote liwezi kupitishwa bila mswada kufika bungeni kuona je, mkataba una tija au la hauna tija. Kwa nini tufanye maandamano? Kwa hiyo mimi nawasihi sana madereva, na ninarudia tena kwamba tusijihusishe na swala lolote la kimaandamano. Lakini vile vile kama nijazilizia la mwisho, tumeona serikali bado ina tija kwetu. Tulikuwa tuna mapato hayo zaidi ya 180,000, lakini serikali imeenda kutuondolea 60,000, imetuachia kwa 120,000. Kwa hiyo ni haya mambo ambayo tunaona tunapoiacha serikali na vilio vyetu vikafika, serikali wakaliamua jambo kimkakati kwa maslahi ya umma. Hata mkataba hawezi kuingia kwa maslahi ya mtu mmoja mmoja, lazima uingie kwa maslahi ya umma na maslahi ya nchi na maslahi ya serikali. Kwa hiyo kwa kumalizia kwamba nawasihi na ninawaomba sana madereva wa bodaboda na bajaji ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nchini Tanzania kwa ujumla, hebu tuendelee kufanya kazi zetu, kutafuta vipato vyetu vya taifa. Unapokwenda kwenye maandamano, kaa ukijua umeacha mtoto nyuma, umeacha mke, umeacha baba na mama ni wazee wanakuhitaji wewe. Usije kuingiza katika matatizo ambayo hayana tija kwako wala manufaa kwako. Hebu tafuta kipato chako uweze kuishi wewe na familia yako.
Na wala msisubutu kuandamana. Jambo la msingi, fanyeni shughuli zenu kama zinavyoelekeza. Hili ni jiji la kibiashara kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila hivi juzi kwamba hili ni jiji la kibiashara. Kwa jambo la msingi, fanyeni biashara zenu kwa amani kabisa, msijihusishe na vurugu ya aina yoyote. Serikali yetu tukae makini. Mheshimiwa Rais anatupenda, anatupenda sana. Juzi tu tumeshuhudia bunge la bajeti, serikali wakitupunguzia kodi kutoka kwenye shilingi 180,000 kwenye bajaji hadi shilingi 120,000. Hii ni kwa namna gani serikali yetu inatuthamini madereva bodaboda na bajaji na inatupenda. Kwa hiyo tunaomba tuiunge mkono serikali, tusijihusishe kwa maandamano ya aina yoyote. Maandamano hayo si halali kama alivyoongea Mheshimiwa yani Afande Muliro hivi juzi kwamba maandamano hayo si halali na hayaruhusiwi kisheria. Kwa madereva wote msijihusishe, fanyeni kazi zenu kama kawaida, muendelee na shughuli zenu za kibiashara.